Yes, bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazo kusogezea hapa. Kama bado subscribe, basi ni kusihi subscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Leo klabu ya Dar es Salaam Young Africa inashuka dimbani kumenyana na Al Ahly. Ni katika dimba la Cairo kule Misri, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wenyeji Al Ahly wakimkaribisha Dar es Salaam Young Africa. Ikumbukwe Yanga tayari kafuzu hatua ya robo finali na Al Ahly pia tayari kafuzu, hivyo mchezo wa leo unaamua nani anaenda kujikita kileleni mwa msimamo wa kundi hilo. Yanga anashuka dimbani ikimkosa mchezaji wake mahiri Pacome Zouzoua. Hii ni baada ya kocha klabu ya Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi kuthibitisha kwamba Pacome Zouzoua atakosekana katika mchezo huo. Yanga inaenda kuanza na kikosi ambacho kitakuwa na mabadiliko makubwa. Golini ataanza Djigui Diarra kama kawaida, huko mabeki wa kati akicheza Ibrahim Bacca na Jobu Dickson Job. Beki wa kulia akicheza Tracy Kola yao na beki wa kushoto akicheza Joyce Lomalisa, huku Aucho akicheza kama nambari 6 na nambari 8 akicheza Mudathir Yahya, huku Stephane Aziz Ki akicheza nambari 10. Winga wa kulia ameanza Maxi Mpia Nzengeli, huku winga wa kushoto akicheza Magician Okrah Magic na namba 9 akianza Kennedy Musonda. Pacome Zouzoua amekosekana kwenye kikosi cha leo ambacho kinaenda kuanza kumenyana na Al Ahly. Hii ni mara baada ya kupata majeraha, hivyo kupelekea kocha Miguel Gamondi kuto kumwanzisha katika mechi ya leo.